Kampuni ya kusambaza maji mjini Garissa, GAWASCO, imetoa ilani kwa wenyeji kuwa huenda kukashuhudiwa uhaba wa maji kufuatia kuongezeka kwa viwango vya maji katika mto Tana. Kulingana na wasimamizi wa kampuni hiyo, baadhi ya mitambo ya kusafisha maji kwa wakati huu haifanyi kazi kutokana na wingi wa matope kwenye eneo la kuvuta maji katika mto huo. Aidha, wametoa wito kwa wenyeji kuhifadhi maji ya kutosha kwa matumizi yao ya baadaye iwapo hali hiyo itaendelea.
Tatizo ya kwanza ni kwamba maji itakuja na matope, na hiyo matope itakuwa ni ngumu kuisafisha ama kuitibu. Tutakuwa na hiyo matatizo kama iwapo tu maji itafurika mto Tana, hata makazi ya wenyeji wa Garissa watakuwa wamehama na kwenda mbali na maeneo hii.
We are foreseeing shutting down the system based on the severity of that flooding, but we try as much as possible to sustain the production. Since the last flood, it had the entry to pumping and you had to shut down the entire system.
The last 2 weeks we had serious shortages and we will have more shortages in the coming days. We are advising our customers to reserve water and use the small water that they have, the little water they have, wisely.